Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Naam, nadhani ulishawahi kujiuliza maswali mengi kwamba ni kwa nini marefali wazawa, ni kwa nini huwa hawapati nafasi ya kwenda kuchezesha mechi za klabu bingwa. Unadhani ni kwa nini? Kama ulishawahi kujiuliza maswali mengi ukakosa majibu, najua ulishawahi kujiuliza ni kwa nini marefali wazawa huwa hawapati nafasi ya kwenda kuchezesha mechi za klabu bingwa, lakini huishia tu hapa hapa katika ligi kuu ya nyumbani kuchezesha hapa hapa. Unadhani ni kwa nini? Tunaona mechi hii ya leo, mechi ya Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Tabora United, wafuga nyuki hawa kutokea Tabora huko. Mechi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 jinsi ilivyokuwa, tunaona katika dakika ya 78 kilichofanyika katika siku hii ya leo ni kitu ambacho kimewafanya uongozi wa Tabora United kuweza kuumia, nusu ya kocha wa klabu hiyo kutaka kutokwa na machozi kabisa kwa hicho ambacho kimetokea katika dakika ya 78. Yani mwamuzi wakati refa alijifanya kama vile hajaona kwa kile ambacho amekifanya, kimewaumiza sana uongozi wa Tabora United, kimewaumiza sana wachezaji wa Tabora United. Tunaona Tabora United walipata nafasi kisha wakaweza kusawazisha nyavu, wakafunga goli, wakaweza kuzitikisa nyavu za Ayubu Lakred katika dakika 78 hiyo, mpira ambao ulitengwa ukagusa nguzo kisha ukadunda ukaingia katika nyavu na kisha ukadunda tena ukarudi nje. Tunaona Tabora United walifunga goli la wazi kabisa, lakini mwamuzi wakati Amina Kiando akapotezea kabisa kama vile hajaona chochote kabisa, lakini hata waamuzi wa pembeni nao wakapotezea tu, lakini wakawa kama wako bize vile kama wanaandika, kumbe wanapotezea tu. Hatimaye tukaona Ayubu Lakred akawokota ule mpira na kisha kaurusha. Baada ya kurusha, Simba Sports Club akazidi kuruka na kabumbu hiyo, hatimaye tena wakafanikiwa kuzitikiza nyavu za Tabora United, wakawa jumla mabao mawili yani. Lakini huku goli ambalo wamelifunga Tabora United yani limekataliwa kabisa, mwamuzi amepotezea kwa makosa ambayo amefanya katika siku hii ya leo kwa kuacha kulikubali hilo goli ambalo Tabora United wameweza kulifunga katika siku hii ya leo. Haya ni makosa ambayo marefa huwa wanayafanya na ndio maana huwa hawapati nafasi ya kuchezesha klabu bingwa. Makosa haya ambayo wamekuwa wakiyafanya marefali na ndio maana wamekuwa hawapati nafasi ya kuchezesha klabu bingwa. Wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini tuna marefali wazuri tu, marefali wana viwango, lakini ni kwa nini huwa hawachezeshi klabu bingwa? Ni kwa nini huwa hawachezeshi? Makosa ndo kama hayo. Makosa mojawapo ni kama hili ambalo limetokea katika siku hii ya leo ambalo Tabora United wamepata goli, yani wamefunga, lakini goli hilo limekataliwa. Yani leo mechi hii ya leo ingeenda kuisha, ingeweza kuisha sare ya 1-1, Simba 1 Tabora 1, lakini ndo hivyo limekataliwa goli ambalo wamelifunga, goli ambalo wamepambana kwa hali na mali mpaka jasho limewatoka, lakini Tabora goli lao limekataliwa kabisa, goli la wazi ambalo Tabora United walitengeneza nafasi tena, goli la mbali, shuti la mbali kwelikweli, lakini hatimaye limekataliwa. Mwamuzi Amina Kiando amelipotezea kabisa goli hilo la wazi ambalo wamelifunga Tabora United. Sheria za marefali, refali ambapo akiwa amefanya kosa likaonekana kweli ni kosa la makusudi ambalo amelifanya. Kwa mfano goli hilo ambalo limefungwa leo na limekataliwa, ikiwa uongozi, maana mpaka sasa hivi uongozi bado unafuatilia uweze kujiridhisha kweli hili ni goli au sio goli, na ikiwa utajiridhisha kwamba hili ni goli kabisa liliingia ndani katika nyavu, basi uongozi unaweza ukatoa adhabu kama hii, yani mwamuzi refali anaweza kafungiwa kuchezesha mechi, lakini pia na adhabu juu. Unadhani itakuwaje ikiwa hilo ni goli litakubaliwa kwamba ni goli rasmi ambalo limeingia katika nyavu, lakini mwamuzi amepotezea? Unadhani itakuwaje? Amina Kiando kama atafungiwa itakuwaje? Maana uamuzi alikuwepo nao yeye, angeweza kuamua kwamba hili ni goli, lakini amepotezea, hakuweza kuamua. Na hatimaye tunaona kuanzia dakika ya kwanza mechi ilivyoanza mpaka dakika ya 90 Tabora United wamepambana kwa hali na mali, yani hawakuogopa wapinzani wao Simba.
Simba Sports Club, licha kwamba Simba ni timu kubwa ambayo sasa hivi imekuwa na kiwango ambacho sio kizuri, lakini baada ya kurejea kwa Mgunda tunaona timu imeanza kukaa kwenye msimamo ambao ni mzuri. Lakini Tabora United walienda kwa heshima, hawakuwadharau Simba, lakini walienda kwa kuwaheshimu, lakini pia wamecheza mchezo mzuri. Tunaona walikuwa wanamiliki kabumbu, tunaona walikuwa wanacheza kwa ulinzi, yani walikuwa wanaweka ulinzi katika eneo lao la goli, lakini pia wakati huo huo walikuwa wanaonyesha mashambulizi ya nguvu, na wao alama tatu walikuwa wanazihitaji, lakini hatimaye alama zao tatu, yani badala ya kutoka sare, lakini mwisho wa siku ndo imekuwa hivyo, yani mwamuzi refari wakati kuweza kushindwa kuamua kwamba ili goli ambalo wamelifunga Tabora United ni goli. Haya ni makosa ambayo mwamuzi ameweza kuyafanya mwamuzi wakati, yani Amina Kiando, makosa ambayo ameweza kuyafanya na hatimaye kupelekea Tabora United kuweza kupata 0 huku Simba Sports Club wakishinda mabao 2. Sasa haya ambayo yamekuwa akijirudia rudia kwa upande wa marefari wazawa, inabidi wajirekebishe, basi makosa haya wasiyarudie tena, maana haya ni makosa ambayo yanakuwa yanazalilisha vilabu vyetu. Maana mechi hizi za ligi kuu ya NBC Premier League, mtu mwingine anaweza akachukulia kama ni mechi za kawaida tu, lakini kuna baadhi ya viongozi wengine wanafuatilia na wanatizama na wanaona kabisa mambo ambayo yanaendelea, wanaona, lakini pia uamuzi wao ndo inabidi watoe. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza akachukulia tu kawaida kwamba hii ni mechi tu inaangaliwa tu basi na inaisha, lakini kuna viongozi ambao wanafuatilia, kuna viongozi ambao wanafuatilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90 wanafuatilia. Je, marefali wanafanya vizuri, wanafanya kama ipasavyo au wanakosea? Ndio hiki ambacho kimefanyika katika siku hii ya leo. Maumivu makubwa sana kwa Tabora United, maana mpaka sasa hivi katika nafasi ambayo wapo, yani wanaonekana wanaenda kushuka daraja, yani nafasi ambayo wapo sio nafasi nzuri, huku wanapoelekea wanaenda kushuka daraja, na ndio hivyo tena, leo wamepoteza dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani itakuwaje wakipoteza ligi, wakiondoka katika ligi kuu? Unadhani hasa wao watafanyaje wakishuka daraja? Ndio hivyo, imeshakuwa hivyo, lakini mpaka sasa hivi ni maumivu makubwa kwa kocha wa Tabora United, maumivu makubwa kwa upande wa wachezaji wa Tabora United kwa hiki ambacho kimetokea katika siku hii ya leo. Lakini hata refari Amina Kiando, hata ikiwa atarudi nyumbani kwake akiwa amekaa, basi ikiwa hata mechi hii ataweza kuiangalia marudio, yeye mwenyewe ataona na ataona kweli alichokifanya, je, ni haki au sio haki? Na kama sio haki, ni nini kifanyike? Kama ni adhabu inamhusu au haimuhusu? Yeye mwenyewe akikaa, akirudi nyumbani, akienda kuitazama mechi hii, ataweza kutambua ni kipi ambacho amekifanya. Je, alichokifanya ni sahihi au sio sahihi kwa hiki ambacho kimetokea katika siku hii ya leo, ambayo tunaona siku hii ya leo tunaona refari Amina Kiando ameshindwa kutoa maamuzi yake ambayo ni sahihi katika siku hii ya leo, na hatimaye Tabora United wamepoteza alama 3. Wewe una maoni gani kuhusiana na kitu hiki ambacho amekifanya Amina Kiando, refari ambaye alikuwa anachezesha katika eneo la kati, Amina Kiando, kwa hiki ambacho amekifanya refari huyu, wewe una maoni gani? Unadhani yupo sahihi kweli ile sio goli au ni goli? Na kama ni goli, wewe una maoni gani? Na kama sio goli, wewe una maoni gani? Tutumie komenti yako hapo, tutumie maoni yako hapo, nasi tutayapitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Samio Love TV. Kama huja subscribe, nikusihi tu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umeitisha sana. Langu jina naitwa Official Samu na hii ni Samio Love TV.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.